Serikali inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mradi wa kuboresha elimu ya sekondari SEQUIP katika mkoa wa Lindi imetoa shilingi bilioni 31.716 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule ikiwemo ujenzi wa shule mpya za sekondari za kata 28. Fedha hizo zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa shule moja ya bweni ya wasichana ya mkoa, ujenzi wa shule moja ya bweni ya wavulana ya kanda, ujenzi wa shule moja ya amali ya mkoa, ujenzi wa shule tatu za amali za wilaya, ujenzi wa nyumba 18 za walimu, ujenzi wa mabweni 11, madarasa 18 na matundu ya vyoo 52 katika shule za sekondari. Pia kupitia programu hiyo ya SEQUIP, serikali imetoa shilingi bilioni 35.791 katika mkoa wa Pwani ambazo zimetumika kukarabati shule kongwe, kujenga shule mpya za kata, shule ya wasichana, shule ya kanda ya wavulana, mabweni, madarasa pamoja na matundu ya vyoo katika shule za sekondari. Vile vile katika utekelezaji wa mradi huo, serikali imejenga nyumba za walimu katika shule 12 za kata za awamu ya kwanza 2 in 1, ujenzi wa bweni, ukarabati wa maboma ya madarasa, ukarabati wa maboma ya maabara pamoja na ukarabati wa maboma ya matundu ya vyoo. Pia fedha hizo zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa shule 11 za sekondari za kata, shule mbili za amali za kitaifa zilizopo Rufiji na Chalinze na ujenzi wa shule 4 za amali za kawaida awamu ya kwanza. Vile vile upanuzi wa shule za sekondari ziwe za kidato cha tano na kuongeza mabweni, ujenzi wa madarasa 30, mabweni 25 na matundu ya vyoo 116 kwenye shule 12 za sekondari.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.